Hamjambo, wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 24 Julai 2022 ameanza hija 37 ya kitume nchini Canada itakayohitimishwa Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Tutakushirikisha mahojiano maalumu kuhusu hija hii ya kitume na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani. Padre Federico Lombardi atachambua umuhimu wa hija hii ya kitume kwa kuangalia historia na makandokando yake yanayohitaji toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Mauaji ya wazee na vikongwe ni uvunjaji wa haki msingi za binadamu kama zinavyofafanuliwa na mafundisho jamii ya Kanisa. Kukujuza yote haya ndani ya viunga vya redio Vatikani ni mimi mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 24 Julai 2022 ameanza hija ya 37 ya kitume nchini Canada itakayohitimishwa hapo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo kuu la hija hii ni kusaidia kunogesha mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa kwa kugusa madondo ya ukosefu wa utu, heshima na haki msingi za binadamu, mambo ambayo walitendewa watu asilia wa Canada katika maisha na historia yao. Baba Mtakatifu kwa niaba ya Mama Kanisa anataka kuomba tena msamaha unaopania kuwa ni mwanga angavu wa hija ya matumaini na upatanisho wa kitaifa unaofumbatwa katika misingi ya ukweli na uwazi, ili kuleta utakaso wa kumbukumbu na hatimaye kuendelea kujikita katika uinjilishaji wa kina unaosimikwa katika mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili ya Kristo Yesu. Msafara wa Baba Mtakatifu nchini Canada umesheheni waandishi wa habari 80 kutoka katika mataifa 10 ili kushuhudia na hatimaye kuwajuza watu wa Mungu yale yanayoendelea kujiri katika hija hii ya toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu amewasalimia waandishi wote mmoja mmoja. Jambo la msingi ni kukumbuka kwamba hii ni hija ya toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Hii ndiyo dira na mwongozo wa hija hii ya 37 kimataifa. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kusali pamoja nao sala Malaika wa Bwana, akitilia mkazo muhimu wa mababu kushikamana na kushirikiana na wajukuu wao ili waweze kuzamisha mizizi ya utu, heshima yao, tayari kuzaa matunda ya uongofu na utakatifu wa maisha. Baba Mtakatifu Francisco amewakumbusha kwamba hata kwa mapadi na watawa wazee ni warithishaji wa tunu msingi za maisha ya kuwekwa wakfu kwa mapadi na watawa vijana. Majando, kasisi, wanovisi, wapostulanti na watakaji wanapaswa kuchota hekima na busara kutoka kwa mapadi na watawa wazee. Wote hawa wamekumbukwa na kuombewa na wadau wa tasnia ya mawasiliano ambao wako kwenye msafara wa Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada. Wazee wanayo kumbukumbu haya historia na mapokeo yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu akiwa njiani kuelekea Edmonton nchini Canada amepitia katika anga la Italia, Uswisi, Ufaransa, Uingereza, Ireland, Denmark na hatimaye akaingia nchini Canada. Baba Mtakatifu katika salamu na matashi mema aliyomtumia Rais Sergio Mattarella wa Italia amemshirikisha kwamba hii ni hija inayomwezesha kukutana na kuzungumza na watu asilia wa Canada. Kumbe anamwomba aweze kumsindikiza kwa sala katika hija hii ya kitume inayobeba uzito wa hali ya juu katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Amemwomba amfikishie salamu na matashi mema kwa watu wa Mungu nchini Italia. Kwa ujumla, Baba Mtakatifu anawatakia watu wote heri na baraka, nguvu na amani, utulivu na furaha tele, na kwamba anapenda kuhakikishia watu wote wa Mungu katika nchi zao sala zake. Itakumbukwa kwamba hii ni hija ya 37 ya kimataifa inayotekelezwa na Baba Mtakatifu Francisco ambaye hadi wakati huu amekwisha kutembelea nchi 56 duniani.
Kanada imekwisha kutembelewa mara tatu na Mtakatifu Paulo Yohane Paulo wa Pili, na hii ni safari ya nne inayompeleka Kanada kama hujaji wa toba, uongofu wa ndani, msamaha na upatanisho wa kitaifa.
Nimekuhuzunisha Mungu wangu kwa maovu niliyoyatenda. Uliniita sikukusikiliza, dunia ilinimeza.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 inanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo ni kukoleza mchakato wa upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, ukweli na uwazi, kwa ajili ya kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Canada. Padre Federico Lombardi, rais wa mfuko wa Joseph Ratzinger, katika makala hii anachambua kwa kina na mapana umuhimu wa hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kama sehemu ya mchakato wa ujasiri wa uponyaji wa madonda ya kihistoria ili kuanza mchakato wa upatanisho wa kitaifa na utamadunisho wa Injili kwa kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu kama zinavyofafanuliwa katika mafundisho jamii ya Kanisa. Padre Federico Lombardi anasema kwamba hii ni safari ya pamoja kati ya watu asilia nchini Canada, Kanisa Katoliki nchini humo pamoja na Baba Mtakatifu Francisco ambaye ametia nia kukoleza mchakato wa upatanisho, haki na amani nchini humo. Watu asilia wa Canada wanaishi katika makundi 634 yanayozungumza lugha 50 tofauti, ambao wawakilishi wao hivi karibuni walikutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Kile kinachoitwa ugunduzi wa Amerika ya Kusini na ukoloni ni kati ya mambo yaliyochangia kufifisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Kanada kiasi hata cha kung'olewa kutoka katika ardhi yao asilia. Kanada kama taifa lilizaliwa kunako mwaka 1867, lakini mama kanisa katika maisha na utume wake amekuwa mstari wa mbele kutetea utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kupinga na kukataa mifumo yote ya ukoloni, yaani ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na sasa ukoloni wa kiitikadi, kwa sababu mifumo yote hii inakwenda kinyume cha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco anafuata nyayo za Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyetembelea nchini Canada kunako mwaka 1984, mwaka 1987 na hatimaye mwaka 2002. Baba Mtakatifu kama hujaji wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa anataka kusaidia ili tunu hizi za kiinjili ziweze kumwilishwa katika vipaumbele na uhalisia wa maisha ya watu wa Mungu nchini Kanada, kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya wokovu na ni chombo cha huduma kwa watu wote wa Mungu. Kumbe toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa ni muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa nchini Kanada. Shule za makazi ya watu kwa sehemu kubwa zilichangia sana kuenzi sera za ubaguzi wa rangi zilizosimikwa kwenye nidhamu kali, matumizi pekee ya lugha ya Kiingereza pamoja na kuongokea Ukristo. Shule hizi kwa kiasi kikubwa zilifadhiliwa na serikali na baadhi yake kuwekwa chini ya ulinzi na usimamizi wa mashirika na taasisi za kidini. Zilikuwa ni chache ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi na matokeo yake zikawa na msongamano mkubwa wa wanafunzi waliojikuta wakikabiliana na lishe pamoja na afya duni, ugumu na ukali wa masomo. Ni wanafunzi waliokuwa wanafariki dunia katika mazingira ya kutatanisha na wengi wao walisumbuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Serikali iliwekeza kidogo sana katika maboresho ya shule hizi. Wanafunzi waliokuwa wanafariki dunia kwa ghafla walizikwa mara moja ili kupunguza gharama na ushahidi. Lakini shuhuda nyingi zinaonyesha kwamba wanafunzi hao walinyanyaswa pia kijinsia. Mchakato wa upatanisho wa kitaifa ulianzishwa rasmi kunako mwaka 1991. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, jumuiya ya watu asilia wa Canada inasema kwamba ina uthibitisho wa makaburi ya wanafunzi 215 waliozikwa kwenye shule za British Columbia School, moja ya shule zilizokuwa zimetengwa ili kutoa nafasi kwa wazao kuweza kushiriki katika maisha ya jamii nzima.
Makaburi haya yamegunduliwa hivi karibuni kwenye eneo la Kamloops Indian Residential School iliyofanya kazi zake kuanzia mwaka 1890 hadi mwaka 1970. Hawa ni wanafunzi waliopotea katika mazingira ya kutatanisha na wazazi pamoja na walezi wao hawakupatiwa maelezo ya kutosha. Shule kama hizi zilikuwa zinaongozwa na kuendeshwa na makanisa nchini Kanada. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, tume ya haki na upatanisho wa kitaifa nchini Kanada inasema kuna zaidi ya wanafunzi 4,100 waliofariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Matukio haya, anasema Padre Lombardi, yameibua tena hisia za uchungu katika historia ya watu asilia wa Kanada. Hii ni changamoto kwa jumuiya ya kimataifa kusimama kidete kulinda na kutetea haki msingi za watu asilia. Mama Kanisa anataka kwa mara nyingine tena kuomba toba na msamaha kwa makosa yaliyotendeka katika historia ya watu asilia wa Kanada ili kuanza mchakato wa kuganga na kuponya madonda haya ili kujielekeza zaidi katika upatanisho wa kitaifa na ujenzi wa matumaini miongoni mwa watu wa Mungu nchini Kanada. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema mara nyingi kanisa limekuwa mpatanishi katika kutafuta suluhu za matatizo na changamoto zinazoathiri amani, umoja na mafungamano ya kijamii, migogoro ya ardhi, Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, haki msingi za binadamu na za kiraia. Kumbe mama kanisa anaposhiriki mchakato wa upatanisho wa kitaifa ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wake katika ulimwengu mambo leo. Upatanisho wa kitaifa unakwenda sanjari na mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili, ili kutakasa mila, tamaduni na desturi za watu ili ziweze kukua na kukomaa, tayari kuzaa matunda ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha.
Un viaggio molto desiderato e al centro del quale ci sarà l'abbraccio con le popolazioni indigene e con la Chiesa locale, come il Santo Padre ha ricordato domenica scorsa, dicendo che il
Mi accingo a compiere un pellegrinaggio penitenziale che spero con la grazia di Dio possa contribuire al cammino di guarigione e riconciliazione intrapreso già.
Santo Padre in più occasioni ha manifestato una grande attenzione nei riguardi delle popolazioni autoctone. Possiamo pensare alle diverse visite nei suoi viaggi, ai numerosi incontri avuti in Vaticano ed anche all'esortazione apostolica Querida Amazzonia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 inanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo kuu la hija hii ni kusaidia kunogesha mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa kwa kugusa madonda ya ukosefu wa utu, heshima na haki msingi za binadamu, mambo waliotendewa watu asilia wa Kanada katika historia yao. Baba Mtakatifu kwa niaba ya Mama Kanisa anataka kuomba tena msamaha unaopania kuwa ni mwanga angavu wa hija ya matumaini na upatanisho wa kitaifa unaofumbatwa katika misingi ya ukweli na wazi ili kuleta utakaso wa kumbukumbu. Kwa kuguswa na mahangaiko haya, Baba Mtakatifu anataka kuonyesha ukaribu wake katika mateso na mahangaiko ya watu asilia wa Kanada ili kanisa liendelee kujizatiti katika kusimamia utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu katika hija hii anataka kukutana na kanisa mahali ya nchini Kanada linalokabiliana na changamoto, matatizo na fursa mbalimbali kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji mpya unaosimikwa katika ushuhuda. Baba Mtakatifu anataka kusali na kutembea pamoja na watu wa Mungu nchini Kanada katika ujumla wao. Hayo yamebainishwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika mahojiano maalum na Vatican News wakati huu wa hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Kanada. Utu, heshima na haki msingi za binadamu ni kati ya mambo ambayo Baba Mtakatifu anaendelea kuyapatia uzito wa pekee katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Hii inajionyesha wazi katika mamlaka fundishi ya kanisa na katika nyaraka zake mbalimbali, lakini kwa namna pekee katika waraka wake wa kutumia Querida Amazonia uliochapishwa kunako mwaka 2020 baada ya maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ukanda wa Amazonia. Lengo lilikuwa ni kuibua mbinu mkakati wa shughuli za kichungaji zinazokidhi mahitaji ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, utamadunisho kwa kuhakikisha kwamba tunu msingi za kiinjili zinamwilishwa katika tamaduni, mila na desturi njema za watu wa Amazonia, pamoja na kuzisafisha zile zinazosigana na kupingana na habari njema ya wokovu.
Ni sinodi iliyojikita zaidi katika mchakato wa kukuza na kudumisha haki msingi za binadamu kama njia ya kuenzi utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu anataka kutembea na kujionea mwenyewe hali ya maisha ya watu asilia wa Kanada kwa kugusa mateso ya watu hawa kwa uwepo wake angavu, kwa kusali na kutembea kati pamoja nao. Mchakato huu ulianza tangu mwezi Aprili mwaka 2020 kwa Baba Mtakatifu kukutana na kuzungumza na wawakilishi wa watu asilia wa Kanada. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kiini cha hija hii ya kitume ni toba, uongofu wa ndani, msamaha na upatanisho wa kitaifa, ili kuganga na kuponya majeraha ya ukosefu wa haki msingi za binadamu, tayari kuanza mchakato wa udugu na matumaini kwa kukazia tunu msingi za maisha zinazofumbatwa kwenye mila, desturi na tamaduni njema za watu asilia wa Kanada. Tunu hizi, anasema Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, ni pamoja na kuthamini familia na jamii kwa kujizatiti katika ulinzi na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, mahusiano na mafungamano thabiti kati ya kizazi kimoja hadi kingine, ulinzi, heshima na huduma makini kwa wazee. Ni katika muktadha wa hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Kanada, familia ya watu wateule na watakatifu wa Mungu tarehe 26 Julai 2022 wanaadhimisha pamoja sikukuu ya watakatifu Joakimu na Ana, wazazi wake Bikira Maria, ili kuenzi tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Wazazi wake Bikira Maria wanaonyesha umuhimu wa familia kama shule ya upendo, imani na utakatifu wa maisha. Kumbukumbu hii ni muhimu sana katika ustawi na maendeleo ya watu wote wa Mungu, kwani ni fursa ya kuwashukuru na kuwabariki wazee kutokana na mchango wao katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Kanada. Hawa ni mashuhuda amini wa imani. Matukio kama haya ni fursa ya kukuza na kudumisha ndani ya nyoyo za watu faraja, upendo, huruma, imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu aliye asili ya wema na utakatifu wa maisha. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco alitamani kuona kwamba sherehe hii inaadhimishwa huko Edmonton kwenye ziwa la Mtakatifu Ana ili kutoa fursa kwa wagonjwa na wale wote waliojeruhiwa kupata nafasi ya kujitakasa, tayari kuanza kutembea katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaosimikwa katika utamadunisho na ushuhuda wa tunu msingi za kiinjili kama kielelezo cha imani tendaji. Haya ni matembezi ya pamoja katika ujenzi wa kanisa la kisinodi linalosimikwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa, tayari kukuza na kudumisha utamaduni wa kusikilizana kwa makini. Lengo ni kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kuondokana na tabia ya uchoyo na ubinafsi. Baba Mtakatifu anapenda kukazia umuhimu wa kutembea katika njia ya upatanisho na uponyaji ili kutakasa kumbukumbu ili hatimaye kujenga jamii inayosimikwa katika udugu wa kibinadamu na Injili ya matumaini.
Wewe wakulu nilongeleni, wahiza nilongeleni.
Wamohala kwabagedire ikala ikala lumwagala.
Isi. Wewe wakulu nilongeleni, wahiza nilongeleni.
Wamohala kwabagedire ikala ikala lumwagala.
Isi.
Omuyangu omuyangu onangere litagwaja patoki kwalilawile kwani umwande matukalile ngatuone vivo.
Ngatumone.
Omuyangu omuyangu onangere litagwaja patoki kwalilawile kwani umwande matukalile ngatuone vivo.
Ngatumone.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maadhimisho ya siku ya pili ya wazee na wajukuu duniani Dominika tarehe 24 Julai 2022 yananogeshwa na kauli mbiu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, sehemu ya Zaburi ya 92 mstari wa 15. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wazee ili waweze kuongoka na kuwa ni waalimu wa huruma na upendo, ili uzoefu na mang'amuzi yao yaweze kuwasaidia wazee kuangalia ya mbeleni kwa matumaini na uwajibikaji zaidi. Uzee ni kipindi cha neema na baraka. Wazee ni amana na utajiri wa jamii. Wao ni watunzaji wa mapokeo uhai na wanayo mizizi ya jamii. Mambo wanayopaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya ni pamoja na imani na mang'amuzi ya maisha. Wazazi na walezi kwa kushirikiana na wazee warithishe imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake kwa njia ya maneno, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wa maisha adili na matakatifu, kwa kutambua na kuenzi kweli msingi za maisha kadiri ya upendo na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Watoto wasaidiwe kupata mwanga na ufunuo wa Mungu katika hija ya maisha yao hapa duniani.
Katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, wazazi wawasaidie vijana na watoto wao kutambua na kuthamini zawadi ya maisha inayopaswa kulindwa na kutunzwa tangu pale mtoto anapotungwa mimba tumboni mwa mama yake hadi uzee stahiki unapomfika. Wazee ni sehemu muhimu sana kwa jamii yoyote ile. Uzoefu na busara za wazee ni kiungo na hamasa kwa maisha ya wanajamii. Pamoja na changamoto mbalimbali za maisha ya uzeeni, bado wazee wana nafasi na mchango mkubwa kwa ustawi wa maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro nchini Tanzania, katika mahojiano maalum na Radio Vatikani kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya pili ya wazee na wajukuu, anasema wazee ni sehemu muhimu sana ya maisha ya jamii. Zaidi na haya ya kusema.
Nafasi ya wazee katika jamii ni kubwa sana sana, kwa sababu wao wana uzoefu, wameishi miaka mingi, wameona mambo mengi mazuri na mabaya. Hivi jamii ingeweza kuwatumia hawa wazee kuweza kuwakumbusha mila na desturi zilizo nzuri, kuwakumbusha mambo mazuri yanayofaa ya kijamii, ya kidini na kisiasa katika kuboresha maisha ya watu katika jamii. Hivyo wazee wana nafasi kubwa sana, na hivyo wapewe nafasi hizi ili kutusaidia kutupa mwongozo pale tunapotetereka au tunapokosa njia. Hivyo ujumbe wangu kwa ujumla, naomba tuwaheshimu wazee na kuwapa nafasi na kuwasaidia katika uzee. Wanakosa labda nguvu za kutosha au wanaweza kutetereka katika afya na mengineyo. Kumbe sisi tulio vijana tuwatunze hawa wazee na kuwapa nafasi ili waweze kutusaidia katika hekima zao kuboresha maisha ya jamii. Kwa mtazamo wangu, changamoto zilizo kubwa hasa, kwanza kabisa ni changamoto za kiuchumi. Familia zilizo nyingi hazina uwezo mkubwa kiuchumi katika kuwahudumia hawa wazee, hivyo wanakosa huduma za msingi na za muhimu kwa sababu familia zao pengine hawana uwezo wa kifedha ili kuweza kuwapa huduma zile za muhimu wanazozihitaji. Lakini changamoto ya pili ni kwamba vijana wengi au watu wengi basi wanajali kazi. Wengine wameajiriwa, wengine hata wasioajiriwa wana kazi zao za biashara, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo wanakuwa bize, wanachukua muda mwingi sana katika shughuli hizo na wanasahau kuwapa matunzo ya muhimu hawa wazee. Hivyo hiyo ni changamoto pia ambayo inawasumbua hawa wazee. Lakini changamoto nyingine tuseme, vijana wengi hawana nafasi ya kuwasikiliza wazee. Vijana utawakuta wapo kwenye internet, kwenye simu, kwenye WhatsApp, kwenye nini, shughuli nyingine zisizo pengine za lazima sana, lakini wanashindwa kuwapa wazee nafasi kwa kuwasikiliza. Na wazee wanayo mambo mengi mazuri ambayo wangeweza kuwashauri vijana, lakini vijana hawatoi nafasi hiyo ya kuwasikiliza, kukaa nao na kuwasikiliza. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zinawasumbua wazee katika jamii zetu za Tanzania. Kwa upande wa makazi, wazee pia wanapata shida kubwa kama nilivyosema hapo mwanzoni, kutokana na matatizo ya kiuchumi. Hivyo pia hata makazi, yani ikiwa ni pamoja na malazi yao, hata mavazi, hata chakula chao si bora kama pengine ambavyo tungetazamia. Kwa mtazamo wangu, mauaji ya wazee yanajitokeza katika namna kuu hasa mbili ninazoziona mimi. Ya kwanza inatokana na imani za kishirikina. Kuna baadhi ya makabila yana tabia ya kuwaona wazee kuwa ni watu wabaya na wanawahusisha katika imani za kishirikina kwamba hao wana ushirikina, wanawaua labda watu. Kwa hiyo baadhi ya makabila, yani wakimwona tu mzee basi wanamfikiria vibaya na kuanza kumwadhibu na hata pengine kumuua. Hilo jambo si zuri. Naona sababu nyingine ya pili ambayo wazee pengine wanauawa ni sababu za kiuchumi. Kuna baadhi ya wazee pengine wana uwezo kidogo, kumbe watu wanawaua, au pengine hata baadhi ya wanafamilia Wanaweza kuhusika katika kuwaua wazee. Wengine wanaua hata wazazi wao kabisa kwa sababu ya urithi. Kwa hiyo wanataka kurithi zile mali, hivyo wanakuwa tayari hata kupoteza maisha ya mzee au mzazi wao ili waweze kurithi mali. Kwa sasa ninaona kama mambo haya mawili yanaweza kuchangia katika mauaji ya wazee.
Shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 23 Julai 2022 amemtumia salamu za heri na pongezi nyingi Rais Sergio Mattarella wa Italia kwa kuadhimisha kumbukizi la miaka 81 tangu alipozaliwa. Baba Mtakatifu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia fursa Rais Sergio Mattarella kuwaongoza watu wa Mungu nchini Italia kwa awamu ya pili, huduma ambayo anaendelea kuitekeleza kwa upendo na unyenyekevu mkuu licha ya matatizo, changamoto na fursa mbalimbali zinazoendelea kujitokeza katika uongozi wake. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Rais Mattarella ni kiongozi ambaye ameonyesha uthabiti na umakini katika maamuzi yake kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Italia, mfano bora wa kuigwa. Baba Mtakatifu anaungana na watu wote wa Mungu kumtakia heri na fanaka Rais Sergio Mattarella wa Italia anapoadhimisha kumbukizi la siku yake ya kuzaliwa. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu Francisco amempatia Rais Sergio Mattarella baraka zake. Msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapozama katika hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kwa habari za uhakika kama sehemu ya toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus.